Tukasema ni lazima tuwalete kwenu, tuwanadi, tuwaombee kura, mpate kuwachagua ili mchague uwakilishi sahihi, ili mchague uwakilishi utakaoenda kuhakikisha maendeleo ya watu yanaenda kuja hapa Mrijo. Nyinyi mnafahamu maana ya serikali ya kijiji, lakini wengi wetu tumekuwa tukipuuza, kwanza kujiandikisha, lakini pili kutoka kwenda kupiga kura. Lakini naamini hao wengi wetu ambao tunapuuza, nyinyi sio sehemu ya hao watu. Ndio maana leo mmekusanyika hapa kutusikiliza. Viongozi wenu wa serikali ya kijiji ndio watu wanaoenda kuamua maendeleo ya kijiji, ambayo tunaamini ndio ngazi ya chini kabisa ya kusimamia rasilimali, lakini ya kuhakikisha kwamba tunaoamua kwenye kijiji yanaenda kutunufaisha sisi kama kijiji, wanakijiji wa Mrijo, lakini kwa mtu mmoja mmoja. Ukiacha maendeleo, uchaguzi huu wa serikali ya mitaa ambapo nyinyi kwenu mnachagua viongozi wa kijiji ndio uchaguzi unaoenda kuamua ulinzi wenu na usalama wenu. Serikali ya kijiji ndio ngazi ya kwanza inayosimamia ulinzi na usalama. Mkimchagua dada Hamida kuwa mwenyekiti wenu wa kijiji, ndo anaenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tumekuwa na changamoto nyingi sana za kiusalama, lakini nyinyi mnafahamu, ili mtu aweze kulinda usalama wake na wenzie, kwanza anapaswa awe anajitambua, lakini anapaswa awe jasiri wa kuhakikisha kwamba hakuna usalama wa mtu utatingishwa. Yawezekana hamjawahi kupata shida, yawezekana hamjawahi kukumbwa na kamata kamata, lakini siku mkikumbwa na kamata kamata ndipo mtakapojua mwenyekiti wa kijiji anaweza kuzuia wewe usikamatwe. Mwenyekiti wa kijiji anaweza kusaidia. Leo mtu kaja hapa kijijini kwenu ni mgeni, au ni mtu anataka dhulma ya kijiji, au ni mtu amekuja kufanya uhalifu, anaweza kusaidia kwa kushirikiana na nyinyi kujua kwamba ulinzi na usalama wenu upo kwenye uhakika, kujua kwamba nani anayeingia kwenye kijiji hichi ana dhamira gani. Lakini mpaka mtu aweze kujitoa kwa kiwango hicho, ni lazima awe mtu anayesimamia haki. Na sisi Chadema tunasema wagombea wote tuliowaleta mbele yenu wataongoza kwa misingi ya haki, wataongoza kwa misingi ya uwajibikaji, wataongoza kwa misingi ya ubunifu. Kwa hiyo tunawaahidi, kiongozi mtakayeenda kumchagua kwa tiketi ya Chadema, miradi mlionayo kwenye kijiji hiki itaenda kuwanufaisha kwa sababu watakuwa wabunifu. Sio kila kitu lazima tusubiri serikali iliyoshindwa ituletee, lakini kwa viongozi sahihi wa ngazi hii ya kijiji tunaweza tukafanya ubunifu wa kuhakikisha huduma zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu zinapatikana kwenye kijiji cha Mrijo. Nafahamu kina mama wana changamoto nyingi. Changamoto zilizopo Mrijo ndio changamoto zilizopo Dodoma mjini, ndio changamoto zilizopo Kondoa, ndio changamoto zilizopo Kibakwe, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Nafahamu Mrijo kama sehemu ya Tanzania bado hatujafikiwa na huduma mbalimbali ambazo ni huduma muhimu, na kwa ubaya au ugumu wa jiografia yetu kuna mambo ni lazima tuhakikishe tunayatafuta na kuyapata sisi wenyewe ili kujitengenezea ulinzi na usalama wa afya zetu, ili kuhakikisha ulinzi na usalama wa afya za kina mama na watoto. Lakini nafahamu bado miundombinu ya shule haijakaa sawa kuweza kunufaisha vizazi vyetu. Wote tunaamini kwenye elimu, lakini tukiweza kuchagua viongozi wa Chadema ambao ni wawajibikaji, wanaojali elimu ya mtoto ya leo na ya kesho, kijiji chetu kinaweza kwenda kuboreka kwa kupata miundombinu mizuri, kwa kusimamia miundombinu mizuri ya elimu. Tukienda kuchagua viongozi ambao ni wapenda haki, rasilimali zetu za kijiji chetu zinaenda kuwa salama. Lakini tumekuwa na changamoto kubwa maeneo mengi, na najua Mrijo ni sehemu ya hizo changamoto. Viongozi wa vijiji tunaowachagua hawaitishi mikutano kama ambavyo sheria inaelekeza. Tunaomba mtuchagulie dada Hamida, tunaomba mtuchagulie viongozi wa vijiji ambao watakuwa wanawashirikisha wananchi, watakaokuwa wanafanya mikutano ya wananchi ili kuwaeleza tunataka kufanya nini kwa wakati gani. Lakini viongozi watakaokuwa wawazi, tunaenda kuongoza kwa misingi ya uwazi. Tunataka mwenyekiti wa kijiji mtakayemchagua awe anawaita kuwasomea mapato na matumizi ya kijiji chenu, awe anawaita kuambia miradi inayofanyika kwenye kijiji hichi ni hii na hii na hii, pesa zinazopatikana kwenye kijiji hichi kutokana na miradi yetu ni kadha wa kadha. Lakini awe ana uwezo wa kuona kuna umuhimu wa fedha za miradi ya kijiji kupelekwa kwenye maendeleo ya kijiji na sio kupiga dili yeye na kamati yake au yeye na halmashauri yake ya kijiji. Naomba Naomba sana tumewaletea dada Hamida kwa sababu chama hiki kinamjua na chama hiki kinamwamini. Dada Hamida leo anagombea mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini ni kiongozi mwandamizi wa chama chetu. Dada Hamida ni mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema wilaya hii ya Chemba. Anafanya kazi thabiti, anajituma. Lakini uchaguzi uliopita wa mkoa, dada Hamida aliaminiwa akachaguliwa kuwa mweka hazina wa baraza la wanawake wa mkoa wa Dodoma. Ili uwe mweka hazina, si mnafahamu lazima uwe mwaminifu. Pesa za watu hazichezewi. Kwa hiyo chama hiki kinamwamini. Chama hiki kimeendelea kumwamini kwa takriban miaka 15 sasa hivi. Amekitumikia kwa uaminifu. Tunaomba sana uaminifu huu aliokitumikia chama hiki na anaoendelea kukitumikia chama hiki, mkampe ridhaa hiyo, atumikie Mrijo. Mimi naamini ataleta maendeleo, atasimamia miradi yenu ipasavyo, ataongoza kwa kujua kwamba lazima aongoze kwa kushirikiana na wananchi, ataitisha vikao kama sheria inavyomtaka. Lakini dada Hamida atafanya ulinzi wenu na usalama uwe ni wa kuaminika. Atasimama upande wa wananchi siku zote, kwa sababu ndivyo misingi ya Chadema inavyomtaka afanye. Tunaomba sana, tunaomba sana mkamchague dada Hamida kwa kura zote za ndio, awe mwenyekiti wetu wa kijiji. Tuungane naye, tusongeshe naye gurudumu hili la siasa za mabadiliko. Na bahati nzuri mimi sina shaka kabisa na Chemba na sina shaka kabisa na Mrijo, kwa sababu nyinyi ni moja kati ya maeneo ambayo mlionyesha hamshikiwi akili. Nyinyi mlishachagua kuikataa Chama cha Mapinduzi muda mrefu sana. Mwaka 2020 isingekuwa dhulma, jimbo la Chemba lilikuwa linaenda Chadema. Tunajua na tunazo takwimu za upigaji kura wenu. Tunajua imani mlionayo kwenye siasa za mabadiliko. Tunafahamu mmechoka na utawala wa Chama cha Mapinduzi wa zaidi ya miaka 60 usiokuwa na tija kwa maisha ya Watanzania. Tunaomba mkamchague kiongozi mahiri, tunaomba mkamchague mwanamama huyu awalee. Waswahili huwa tunasema mkono uleao mwana ndio uleao taifa. Tunaomba taifa hili la Mrijo, sehemu hii ya Tanzania, kijiji hichi cha Mrijo, mkakubali na mkaungane na sisi kumleta dada Hamida awe mwenyekiti wenu wa kijiji. Piga kura unapofika kituoni lazima uhakikishe umepewa karatasi 4 kwa ajili ya kupiga kura. Karatasi ya kwanza itakuwa kwa ajili ya kuchagua wajumbe kundi mchanganyiko, kwa maana ya wajumbe wa serikali ya kijiji ambao watakuwa ni wanawake, yani kwa maana ya jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kwa hiyo utakuta majina ya wanawake yamechanganyikana na wanaume. Lakini mtaenda kuchagua wajumbe kundi la wanawake peke yake. Katiba yetu inaelekeza ili kuongeza ushiriki wa kina mama kwenye kila ngazi kuna nafasi za viti maalum. Kwa hiyo hata kwenye ngazi hii ya kijiji kuna nafasi za kuomba kundi la wanawake peke yake ili kuingia kuwa na uwakilishi wa wanawake kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo karatasi ya pili mtapewa kwa ajili ya kupiga kura kundi la wanawake peke yake, na utawakuta wakina mama watachanganywa na kundi la wanawake wa Chama cha Mapinduzi au vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo tunawaomba sana mkawachague wakina mama, hata kama huwajui au huwezi kukariri majina yao leo, mbele ya kila jina utakuta nembo ya chama chake. Kwa hiyo kina mama hawa walio mbele yenu, mbele ya majina yao mtakuta nembo ya vidole viwili na ngumi na jina la chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Naomba kwenye makundi yote hayo, makundi mchanganyiko na makundi ya wanawake, mkachague wajumbe ambao wameletwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini karatasi ya tatu mtapewa kwa ajili ya kumpigia kura mwenyekiti wa kijiji ambaye ndio huyu baba yangu hapa. Mtamkuta baba mwenyekiti wa kitongoji, samahani. Karatasi ya tatu itakuwa ni kwa ajili ya mwenyekiti wa kitongoji. Mtamkuta baba yangu hapa, atakuwa na wagombea wengine wa vyama vingine, lakini mtaona sura yake, mtaona jina lake na mtaona nembo na jina ya chama chetu. Kwa hiyo naomba sana mkampe baba yetu kura za ndio ili aweze kwenda kushirikiana na nyinyi kuhakikisha yale yote mnayoyahitaji kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya ulinzi na usalama na ukuaji wa kijiji chetu, wa kitongoji chetu hiki cha Polisi yanafanikiwa. Karatasi ya nne itakuwa ni kwa sababu ya kupiga kura ya mwenyekiti wa kijiji. Kwenye karatasi ya kupigia kura mtamkuta dada Hamida, yeye picha yake na jina lake, lakini zaidi mtakuta nembo ya chama chetu ambayo naamini wote mnaifahamu, na hata jina likikupotea la mgombea basi nembo itakuwa pale, nembo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mtamkuta dada Hamida na jina lake na wagombea wengine wa vyama vingine. Tunawaomba sana chonde chonde mkamchague dada Hamida na hili jopo lake kuwa viongozi wetu wa serikali ya kijiji hichi.